Na niulize, ni wangapi wamewahi kuwa na shida moja shule? Eti saa hiyo afternoon ishatoka, ndio mmetoka break ya saa 5, mmeingia darasa, mnangoja hizo lesson mbili ziishe. Ya kwanza kengele inapigwa, unakaa sasa unangojea mwalimu wa social studies ndio huyo ndio anaingia. Umebakisha tu kengele ya kuenda lunch. Mwalimu wa social na yeye ni nani? Wewe tu masikio yako iko kwa kengele. Mwalimu na yeye amekatalia kwa darasa. Unangoja atoke, atoki. Kengele saa hiyo ishapigwa. Unaona wengine washaenda nyumbani. Daro ndio tu mmebaki nyi wenyewe. Hiyo feeling haikuangi poa manze. Ni ukweli ama nimedanganya? Si mnajua? Sasa bro, unasema aje? Kwani wewe unanikumbukanga tu wakati mwezi inaisha ndio unanikumbuka, ndio unanipigia simu ndio nikutolee form eti nikuokolee? Na katikati za mwezi haukuwa unanikumbuka. Sa leo ndio unajua ni tarehe 4, jana ilikuwa tarehe 3, juzi ilikuwa tarehe 2. Leo tarehe 4 unajua saa niko na kakitu ndio nimereceive mshahara ndio unanisumbua. Hata huwezi ngoja tarehe 10 ifike. Kwani unapatangwa na shida after end month? Mbona unanisumbua? Saa nitakuokolea nini na hata mimi mwenyewe sina ndoo. Saa zingine huwa nashangaa. Umewahi pitia challenges ka hiyo bro? Unashindwa. Umewahi pigiwa simu end month? Katikati hakuna mwenye anakukumbuka. Lakini sahii ndio unaanza kusumbuliwa eti oh, sijakula, sijakunywa, eti nimekaa, nataka kulipa rent. Hata we hawajiulizi kama we mwenyewe unataka kulipa rent, ama hawajiulizi kama we unataka kukula. Unapata masaibu zinakukuja wakati tu umepata kakitu, hako kakitu kenyewe hata hakakutoshi.